Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim, amma ba'd. Watukufu wa Islam, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad kwa kutuwezesha kufika katika Majlisi al-A'la. Maana haya ni majlis, ni makao, yani tuseme ni vikao au mkutano mtukufu ambao tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabii. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nitoe shukurani kubwa kweli kwa sura hii. Tumekuwa na Bahi mpya ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika wilaya yetu ya Bahi. Maana tumekuja na sura mpya, Bahi mpya na mwamko mpya ambao anauhimiza hata kiongozi wetu Mufti wa Tanzania, kama alivyosema Sheikh wangu Mudathir, ana maneno yake, msemo wake anazungumza mufti wetu, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo hilo ni la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana sisi ndio viongozi wa Bahi. Uongozi unaanzia ngazi ya msikitini na kuja kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Sisi sote tumepewa dhamana ya kuongoza Uislamu katika wilaya ya Bahi. Si shekhe wa wilaya tu, ni sote. Kitaja viongozi ngazi ya wilaya wa Kiislamu ni sisi hapa, kwa sababu ni ule kwamba kuwa shekhe wa wilaya ni kwamba kila kwenye watu kuanzia watatu lazima apatikane nani? Ndivyo alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo tumekutana na tumeacha mambo yetu yote ya kidunia, tumekuja kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikinukuu hadithi aliyoitoa Sheikh Mudathir, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, kwamba kuna watu wa aina saba. Mtume anasema watu wa aina saba siku ya Kiyama tutakapokwenda kusimamishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua litakuwa kali, kutakuwa na kivuli kimoja ambacho atakayeingia kwenye kivuli hicho ni watu wa aina saba. Mmoja katika aina ambayo watakaoingia katika kivuli hicho, Mtume asema wa rajulun tahabba fillahi, ni wale watu ambao wanapendana, lakini mapenzi yale ya kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala nabii. Ndio sisi ni kina nani? Tumekuja hapa kwa ajili ya kupendana, kwamba ni viongozi wa Kiislamu tuliokuwa ndani ya wilaya ya Bahi. Sallu ala nabii. Mapenzi haya tunatakiwa tuyaenzi. Haya ni mapenzi, tusimruhusu ibilisi akaingia kumnoneza bwana imekuwa yule yule. Hapana, sote tunaongoza Uislamu, tunaongoza Uislamu kupitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tupendane, lazima tuheshimiane, lazima tujaliane ili kwa kuweza kuiongoza Bahi katika Uislamu. Ndugu zangu, sote tunaijua jiografia ya wilaya yetu katika Uislamu imekaa vibaya. Hii kwa muda huu kufika kwamba jiografia iko vizuri kwenye Uislamu ni sababu ya juhudi zetu sote, aliyeko kwenye kata wapi wapi, kijiji cha wapi, juhudi zake huwa ndio zimefikia angalau sasa tunaenda kwenye hali nzuri. Semeni alhamdulillah, alhamdulillah. Popote ulipo, kama ni Umefanya jitihada. Kama ni mjumbe wa msikiti umefanya jitihada. Kama ni shehe wa kata umefanya jitihada ya kuuendeleza Uislamu. Kwa hiyo kikubwa ni kushikamana. Hali tuliyokuwa nayo jiografia yetu ya wilaya ya Bahi kwenye Uislamu ni nzito sana. Maana unafika sehemu nyingine kijiji hakina msikiti au kata nyingine hazina msikiti. Labda utamuuliza katibu hapa kwamba bwana, kata ngapi zenye msikiti? Unakuta kuna kata nyingi hazina msikiti na kata nyingine zimepata msikiti na vijiji hapa miaka miwili mitatu, kwa sababu ya juhudi zetu, kwa sababu ya mshikamano wetu, ni juhudi zetu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziona, sio mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri na tuendelee nalo. Cha msingi nazungumza tena, tushikamane. Tushikamane sote viongozi, tuwe ni kitu hichi. Tuwe ni kitu hichi. Tena sisi viongozi wa dini, sisi viongozi wa dini sote hapa, lao tungejua tunayo thawabu tunazopewa kwa kusimamia dini, tungeacha shughuli zetu za duniani.
Takbir.
Lakini kwa sababu hatujui, yani hatujui. Kwa hiyo sisi tujue kwamba tunafanya jambo kubwa pale ulipo, kwamba Uislamu ukisimama, akiozeshwa mtu pale, akifunga mwezi wa Ramadhani, kafanya ibada, msikiti unaendelea, sababu ni wewe. Na Mtume asema adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kusababisha juu ya kheri yoyote pale ni kama kaitenda yeye. Sisi viongozi wa dini tuwe imara kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, izhad fi dunya, upenyongo ulimwengu. Izhad fi dunya, upenyongo ulimwengu. Yuhibbaka Allah, atakupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tulitamani hapa tuwe na magari, tuwe si na nini na nini, saa hizi tuwe na mashughuli zetu, lakini tumeacha shughuli zetu kwa ajili ya kuja kukaa tukasikiliza maelekezo ya Uislamu ambayo yanatoka kwenye uongozi wa juu. Wazhad fima inda nas, Mtume asema vipe nyongo vitu vya watu, kwa maana ukivipa nyongo utafuata yale maagizo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Jamaa, tumeelewana vizuri? Naam, sio mtu ndo ala nabii. Huu muongozo aliuagiza Mufti kuagiza nani kwenye ofisi ya kadhi kwamba Tanzania nzima uwepo mpaka madarasa, mpaka walimu wa madarasa, ili ufanyiwe kazi, kwa sababu kuna mmomonyoko wa maadili na tunajua. Jamaa, tumeelewana vizuri? Kuna mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo leo tunazindua huu muongozo ngazi ya wilaya. Jamani, nimeweka vizuri? Tunazindua huu muongozo ngazi ya wilaya. Viongozi hapa wote mliokuja, nadhani tunawakabidhi kuuzindua huu muongozo, tutawakabidhi hapa na nyinyi mkaushushe chini, mfanye kazi na mshushe chini kwa Waislamu. Takbir! Kuja kwa ajili ya huu muongozo. Huu muongozo ambao unatoka katika chini ya ofisi ya mufti wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tutatoa maelekezo. Kwanza tutakuwa na swala kubwa la kuzindua. Tutamtafuta shekhe wa kata kwanza tuzindue, alafu sasa ndio tutakuwa mashehe wa kata tutawakabidhi, watakuja maimamu, basi ni mashehe wa kata na maimamu. Kuna mwalimu madrasa ndio, lakini atapata kwa imamu au shekhe wake wa kata, namna jinsi ilivyo. Sallu ala nabii, sallu ala nabii, sallu ala nabii. Sasa ni muombe shehe wa kata, katibu mteue shehe wa kata gani ambaye atakuja uzindua hapa? Taja tu wewe shehe.
Sheikh Ali.
Sheikh Ali waibiwa, unampa nini shehe katibu bwana? Takbir! Takbir! Sasa zoezi litakalofanyika, Sheikh Ali Atauzindua kumkabidhi mimi shekhe wa wilaya huu mwongozo, kwa maana sasa yeye ndio itakuwa kama amewakilisha mashehe wote wa kata. Baada ya kuzindua, itafuatilia sasa kuwakabidhi mashehe wa kata na mashehe wa wilaya. Sijui naeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri jamani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Sheikh Rajab maarufu Sheikh Rajab Madoga, ni mjumbe wa baraza la masheikh wilaya ya Bahi. Kwa leo alhamdulillah, tunashukuru tuko katika kikao kifupi, kikao ambacho kwa shekhe wetu wa wilaya alikuwa amekiitisha kwa ajili ya kupata waraka ambao umetoka kwa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi kwa ajili ya muongozo wa baraza. Tumepokea waraka alhamdulillah, tunashukuru, na japo hatujaupitia sana, lakini tulivyouona na tulivyopokea kwa maelezo ya shekhe mwenyewe wa wilaya, ni dhahiri shairi kwamba tayari mufti wetu wa Tanzania ameona namna gani ya kuweza kuwaongoza Waislamu katika nchi hii, na ndio maana akatoa waraka maalum na waraka ambao unalenga haswa katika kutengeneza maadili, sababu tayari mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa katika jamii tulionayo. Kwa tumetakwa viongozi kupitia waraka huu kuweza kujifunza na kuteremsha chini, kuweza kuwajenga wale ambao tunawaongoza katika maadili mema, maadili ambayo jamii itakubaliana, lakini pia maadili ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tutarajie nini baada ya kupata mwongozo huu?
Matarajio makubwa kwetu sisi, tuna imani kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa katika utendaji kwanza, lakini cha pili mabadiliko makubwa katika jinsi tunaiongoza, kwa sababu tutawaelekeza baadhi ya mambo ambayo yapo ndani ya waraka huu.
Nikutakia kila la heri.
Shukrani sana, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rahma Hamisi Saidi, ni mwenyekiti wa JUAKITA wilaya Bahi. Tunashukuru tumepokea mwongozo huu, tutaufanyia kazi kwa kuushusha kwa viongozi wetu wengine wa chini, kwa mfano kwenye kata zetu wilaya Bahi, misikitini, wakina mama wa JUAKITA wilaya Bahi, tutaipiga fotokopi na kuwapelekea na wao pia ili waweze kuisoma miongozo hiyo. Tumefurahi kupata mwongozo huu kwa sababu kwanza itatudumisha amani, upendo na mshikamano. Pili, kwa malezi ya watoto wetu wa kike na wa kiume mashuleni pia itatusaidia sana. Tutajaribu kusambaza mpaka mashuleni kwa walimu wa Kiislamu walipo mashuleni ili waweze kuwafundisha watoto wetu wa Kiislamu waweze kujua mwongozo huu kama tulivyoletewa na shehe wetu na mufti wetu, nasi tumepokea vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin.
Unamwambia nini mufti?
Mufti namwambia kwamba Mungu amjaalie fikra zaidi ya fikra, Mungu ampe maisha yenye kudumu milele, amina ya rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mudathiru Khamis Mafita, mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Bahi, tuliohudhuria kongamano la kuzindua semina ya ndoa. Tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kutupa viongozi wenye utashi wa kuongoza ambao wamekumbuka kuwa elimu hii inahitajika sana kwa watu walio chini yao. Wallahi imekuwa kiza kubwa sana kabla ya haya, na tunataraji baada ya haya tuliyoyafanya leo tukiyachukua na kupelekea wale ambao tuliowakusudia kuwapa, itakuwa ni darsa kwao na watu watabadilika, watakuwa wamejitambua na watakuwa wameacha mazoea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kumwombea rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe yaliyokuwa mazuri na maongozi mema, lakini pia mufti wetu wa Tanzania ambaye ni rais wa Waislamu mwenye maono ya mbali aliyekubalika na wengi, kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe subra na amjaalie elimu ambayo inaweza kuendana na jamii kama inavyotaka, kama hivi anavyoonyesha. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amembariki na amemjaalia. Hichi ni kipaji chake, na shekh wetu mufti wetu, Allah akuongozee maisha yako, uwe na husna al-khatima. Lakini pia shekh wetu wa mkoa ambaye ni mdau mkubwa na mwanaharakati ambaye anayesimamia haya kutuwezesha sisi wa chini yake kuweza kupata elimu kama hizi. Allah akupe nguvu Sheikh Mustafa Rajab.
Allah akuzidishie dunia yako na akhira pia, akupe husna al-khatima. Lakini pia shekh wetu wa wilaya ambaye amekubali kuitika wito na kuyatimiza yale majukumu ya wakubwa wake, akiwemo shekhe wa mkoa, mufti wetu, na yeye mwenyewe akaja akasimamia na jopo tulilo nalo. Allah na yeye amkirimu kheri na amjalie maongozi mema yenye utashi na subira nyingi.